Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Leo insha Allah taala tunaanza mlango wa 28, babu fi rak'ataini qabla al-maghribi ba'da al-ghurubi. Mlango unaozungumzia kuhusu raka mbili kabla ya swala ya magharibi baada tu ya jua kuzama. An Mukhtar ibn Fulful qala sa'altu Anas ibn Malik radiyallahu anhu an at-tatawwu'i ba'da al-'asr faqala kana Umaru yadribu al-aidi ala salatin ba'da al-'asr wa kunna nusalli ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rak'atayn ba'da ghurubi shamsi qabla salati al-maghribi faqultu akana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sallahuma qala kana yarana nusallihima falam ya'murna wa lam yanhana. Naam. Hadithi hii ambayo imetoka kwa Mukhtar ibn Fulful qala, alisema sa'altu Anas ibn Malik, nilimuuliza Anas bin Malik Allah au radhi na yeye, ani tatawwu'i, kuhusu swala ya sunna baada al-asri, baada ya swala ya alasiri. Je, ni sawa mtu aswali baada asri sunna? Faqala, akasema Anas, kana Umaru, alikuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yadribu al-aidi, akipiga mikono za wale wenye kufunga swala ya sunna wakiswali baada al-asri. Kana, alikuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yadribu al-aidi, akipiga mikono ala salatin baada al-asri, juu ya swala ambayo inasaliwa baada ya swala ya alasiri ya faradhi. Kwa nini akipiga mikono? Ni kwa sababu ya kuwa anawakanya na anawakataza wasiswali baada ya asri. Hizi mikono zilikuwa ni mikono za akina nani? Yaani mikono za wale wanaofunga swala. Kwa wanapiga hizo mikono ili wafungue hiyo swala, waache kuswali, waivunje hiyo swala. Wa kunna nusalli ala ahdi rasulillah, lakini Anas anasema kuwa sisi tulikuwa tukiswali zama za mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, rakaataini, tulikuwa tukiswali raka mbili baada ghurubi shamsi, baada ya jua kuzama, kabla salati al-maghribi, na ni raka mbili za kablia ya swala ya magharibi. Faqultu, akasema Mukhtar ibn Fulful, akana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sallahuma, je, alikuwa mtume rehma na amani ziwe juu yake akiziswali swala hizo, ashaye kuswali pia? Qala, akasema Anas, kana yarana nusallihima, alikuwa mtume akituona sisi tukiziswali hizo raka mbili. Falam ya'murna, na hakutuamrisha, walam yanhana, na wala hakutukataza. Kwa hivyo hii ikawa ni iqrar, ani mtume kubaliana nao kwa hiyo swala ambayo alikuwa anaiswali ya kuwa ni sawa waiswali, na kwa sababu jambo ambalo ni la dini, mtume alikuwa akiona na ni la makosa, alikuwa hanyamazii. Kama ni la makosa lazima akanye, lakini akinyamazia, hiyo ni dalili tosha ya kuwa jambo hilo ni sawa lifanyike. Sasa hapa hadithi inazungumzia kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza ni ile sunna inayosaliwa baada ya swala ya alasiri.
Hiyo hadithi inasema ya kuwa kama anavyosema Anas kwenye hadithi hii ya kuwa Umar alikuwa akiwakataza wasiswali swala hiyo, na alikuwa akiwakataza kwa kuwapiga mikono zao. Sasa baadhi ya maulama wanasema ya kuwa huenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiwakanya watu kuswali swala hiyo ya baada ya asri kwa sababu ya kuwa ile kauli ya Aisha ilikuwa haijamfikia. Kauli ya Aisha ipi hiyo? Kwa hadithi tulisoma ambayo ni katika mlango wa 26. Hii hadithi inasema kuwa an Abi Salamata annahu sa'ala Aishata, huyu Abu Salama alimuuliza Aisha radhiallahu anha ani sajdataini allataini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusallihima ba'da al-asr, kuhusu zile raka mbili ambazo mtume alikuwa akiziswali baada ya asri. Huyu Abu Salama alimuuliza Aisha, faqalat, Aisha akasema kana yusallihima qabla al-asr, alikuwa hizo raka mbili akiziswali kabla ya swala ya alasiri, ndio mahala pake. Thumma innahu shughila anhuma, kisha alishughulishwa akawa hakuswali hizo raka mbili ambazo alikuwa akiziswali kabla ya alasiri, au nasiyahuma, ama alisahau kuziswali, fasallahuma baada al-asri. Hasa kwa sababu ya kuzisahau ama kushughulishwa asiswali, ndo akawa ni mwenye kuziswali baada ya swala ya alasiri, kwa kuwa anazilipa zile raka mbili za kabla ya alasiri. Thumma athbatahuma, kisha baada ya kuziswali baada ya asri ambazo anaziswali zile za kablia, kisha lakini mtume akazidumisha. Kwa nini? Aisha nasema wakana, alikuwa mtume idha salla salatan athbataha, akiswali swala yoyote anaidumisha. Qala Yahya ibn Ayyub qala Ismail ibn Jafar tani dawama alaiha, ani anasema ya kuwa anamaanisha hapa ani mtume akadumu kwa kuswali hizo raka mbili, lakini akawa anaswali baada ya asri. Sasa baadhi ya maulama wanasema huenda haya maneno aliyosema Aisha kumuhusu mtume hayakumfikia Umar, ndio sababu ikawa Umar ana wapiga watu wanaoswali baada ya asri, akiwakanya na akiwakataza. Hivyo ndio vile anasema Adh-Dhabi. Lakini sasa kisha baadhi ya maulama wanasema hapana, haimaanishi ya kuwa Umar hakuipata hiyo kauli ya Aisha, lakini maana yake ni kuwa Umar alikuwa yeye anaona kuwa kule kuswali mtume baada la asri ilikuwa ni kwa ajili ya kuwa analipa zile raka mbili za kabla ya alasiri. Kwa mwenye kutaka kufanya hivyo afanye hivyo, na iwe ni mara moja, si kila siku. Lakini sasa kule kuwa mtume baada ya kuswali hizo raka mbili za kablia, lakini akawa anaswali baada, ima ni kwa sababu ya kusahau hakuziswali ama kwa sababu ya kushughulishwa ndio asiswali. Hasa akakumbuka akaja akaswali baada alasri. Alafu Aisha anasema kuwa kwa kuwa aliswali baada asri, akawa sasa kila siku anaswali baada asri. Sasa hilo jambo la kuwa mtume akaendelea maisha yake yote kuswali baada asri rakaa ambazo asili yake ni zilikuwa ni za kablia, Umar yeye alikuwa anaona kuwa jambo hilo ni hasa kwa mtume, wala mwingine hafai kufanya hivyo. Hiyo ndio sababu ya kuwa Umar alikuwa akiwakataza watu wasiswali hizo raka mbili, si eti kwa kuwa alikuwa ile hadithi ya Aisha haijui ama haijamfikia, lakini ilikuwa imemfikia na akawa ameielewa ya kuwa mtume alivyofanya vile ilikuwa ni haswa kwake, si kwa watu wengine. Kwa hiyo mwingine akitaka ni aswali kabla ya asri. Hasa hizo kablia za asri ikiwa amezikosa, Kwa sababu kusahau ama kwa sababu ya kushughulishwa na jambo fulani, sasa hapo ndo hakuna makosa akizilipa baada ya asri, lakini sasa isiwe ni kwa kudumu kuendelea. Kama vile zile kablia raka mbili za kablia za subuhi zikimpita mtu anaweza akazilipa baada ya subuhi, lakini sasa iwe ni maisha hivyo, kila siku anaswali hizo raka mbili baada ya subuhi, iwe tu mara moja moja kwa sababu ya kupitikiwa. Kwa sasa hapo utaelewa ya kuwa ndio sababu ikawa kuna khilafu katika jambo hili la kuswali baada la asri, ya kuwa kuna baadhi ya maswahaba akiwemo Umar alikuwa akilikanya, lakini tumeona hadithi ya Aisha ya kuwa ni jambo ambalo Mtume alilifanya na akaendelea kulifanya hilo jambo. Lakini sasa tulisema ya kuwa maulama wanakubaliana ya kuwa baada la asri unaweza ukaswali, ikiwa lakini hiyo swala ambayo unaiswali si kuwa tunaswali baadia ya asri, isipokuwa unaswali swala nyingine yoyote isiyokuwa baadia ya asri. Tukatoa mfano ya kuwa unaweza ukawa unaswali kwa sababu ya kuwa unaswali tahiyatul masjid, umekuja baada ya asri msikitini na ndio umeingia, unaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid na ni sunna hiyo. Kama vile pia unaruhusiwa baada ya asri kuswali nini? Raka mbili za tawafu. Ulikuwa na tufu na ukamaliza tawafu yako baada ya asri, unaswali raka mbili baada ya tawafu, ni sunna pia hiyo, haina shida. Hasa hivyo hivyo pia kwa yule ambaye hakuswali zile raka mbili za kablia za asri na huwa kila siku anaswali. Sasa kwa vile hakuziswali akataka aziswali baada ya asri kwa kuzilipa, pia anaruhusiwa. Ama kusema kuwa kila siku baada ya asri unasimama na swali raka mbili ambazo ni baadia ya asri, hasa hilo ndio Umar alikuwa akilikataza. Hilo ndio Umar alikuwa akilikataza, na akiona ya kuwa ingawa lilifanyika kwa Mtume lakini ilikuwa ni hasa kwa Mtume, haifai mtu mwingine kufanya hivyo. Hasa miongoni mwa faida tunazopata katika hadithi hii baada ya hayo maelezo, kwanza ni fil hadithi alhathu ala salati nawafil. Katika hadithi tunahimizwa kuswali swala za sunna, na miongoni mwa sunna ambazo zimezungumzwa kwenye hadithi hii, sunna ambayo imethibiti kwa kupitia njia ya tatu ya kuthibitisha sunna, kwa sababu sunna kuna njia tano ambazo ndio zinathibitisha jambo kuwa ni sunna, ingawa njia maarufu zaidi ni njia tatu. Njia hizo tano ni ikiwa jambo limethibiti kuwa ni sunna kwa kuwa Mtume alisema, ama jambo limethibiti kuwa ni sunna kwa kuwa Mtume alifanya, ama jambo lilithibiti kuwa ni sunna kwa kuwa Mtume alikubali lifanyike, ingawa yeye hakulisema wala hakulifanya, lakini lilifanyika na maswahaba na akalinyamazia kwa kuonesha kulikubali, hiyo pia ni sunna. Mfano wake hasa ni kama hizi raka mbili ambazo zimezungumzwa kwenye hadithi hii, raka mbili ambazo maswahaba anavyosema Anas walikuwa wakiziswali kabla ya swala ya magharibi, lakini baada ya jua kuzama. Sasa Anas anasema kuwa alikuwa anaziswali zama za Mtume na Mtume alikuwa akiwaona, lakini alikuwa hawaamrishi wala hawakatazi, kumaanisha kuwa alikubaliana nao waendelee kuswali. Sasa hiyo ni sunna tayari hiyo. Sunna madha? Sunna takririya wanaita hivyo. Sasa hizo ni aina tatu za kuthibitisha jambo kuwa ni sunna, ima ni qaul, ama ni fi'il, ama ni takrir. Lakini pia kuna njia mbili ambazo pia huthibitisha kuwa jambo ni sunna, na jambo lenyewe la nne itakuwa ni ikiwa jambo limethibiti kuwa ni katika sifa za Mtume za kitabia, sifa ambazo ni za Mtume za kitabia, basi hilo pia ni katika sunna. Mfano kama sifa ya upole, sifa ya huruma, naelewa. Sasa hizo ni sifa ambazo ni za Tabia za Mtume. Mtume alikuwa ana tabia ya upole, tabia ya huruma. Sasa unapokuwa na sifa kama hiyo na ukaifanya kwa kumfata Mtume, kwa kuwa pia Mtume alikuwa na hiyo sifa, hiyo ni sunna hiyo. Lakini pia kuna sifa za kimaumbile ambazo pia Mtume alikuwa anazo, ambazo alikuwa akizifanya Mtume sifa hizo kwa kuwa ni ibada. Sasa hizo sunna pia ukizifata pia itakuwa umefuata sunna. Na sunna za kimaumbile ni kama zile sunna ambazo zimethibiti kwa hadithi ambayo ni khamsun min alfitra, yale mambo matano yaliyotajwa kwenye hadithi hiyo, ikiwemo kuweka ndevu ni katika sunna za kimaumbile ya Mtume. Mtume alikuwa maumbile yake ana ndevu na alikuwa akiziacha bila kuzinyoa. Kuna sunna ya kupunguza masharubu, hiyo ni sunna ya kimaumbile. Mtume alikuwa na masharubu lakini akiyapunguza. Na sunna ya kungoa nywele za makwapa, kwa yule mwenye nywele hizo Mtume pia alikuwa nazo akizingoa. Na pia kuna sunna ya kunyoa nywele zinazopatikana chini ya kitovu, pia ni sunna hiyo. Kwa hiyo hizo ni sunna ambazo zinaingia katika sifa za Mtume za kimaumbile. Sasa mahali shahidi ni kuwa hapa katika sunna ambayo tunaizungumzia ni sunnatun taqririyatun, ni sunna ambayo imethibitishwa na kuwa Mtume alikubali sunna hiyo ikafanyika mbele yake na bila kuipinga. Naam. Mlango wa 29, babu waqti al-maghribi idha gharabat ash-shamsu. Mlango unazungumzia kuhusu wakati wa magharibi pindi tu jua linapozama. An Salamata ibn al-Aqwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yusalli al-maghriba idha ghabat ash-shamsu wa tawarat bil hijab. Huyu Salama ibn al-Aqwa radiyallahu anhu anasema kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana alikuwa yusalli al-maghriba, alikuwa kiswali swala ya magharibi, idha ghabat ash-shams, pindi jua litakapozama, pindi jua lilipokuwa linazama, watawarat bil hijab, na likawa limejificha kwa nyuma ya pazia, ni ikawa tena halionekani. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo inazungumzia kuhusu wakati wa swala ya magharibi, kumaanisha kuwa wakati wa swala magharibi ni wakati gani? Anasema idha ghabati shamsu, ani pale jua litakapokuwa limezama. Na ghabat bimaana istatarat, na kile ambacho kinafanya paka jua lizame haimaanishi kuwa jua limezama kabisa kiasi cha kuwa halionekani. Laonekana, lakini halionekani kwa wale ambao hawalioni, lakini yawezekana kukawa kuna wengine bado wanaliona. Sasa kwa wale ambao halioni tayari kwao jua lishazama, lakini kwa wale wengine ambao wanaliona, sasa hao kwao jua litakuwa nini? Halijazama. Na huwa ni hivyo, kwa kuwa dunia hii kama wanavyosema wenyewe ni kuwa ni mviringo. Dunia ni mviringo. Kwa kila unapoenda mbele ina maana kuwa lile jua utaliona, baada ya yule ambaye anaenda nyuma atakuwa tayari halioni, kwa sababu ya vile jua likienda likifika mahala ambapo sasa hiyo dunia iko juu kiasi cha kuwa sasa jua tena halionekani kwa wale ambao kwa upande wa pili, kwao jua lishazama. Ingawa unawezekana ukawa wewe uko juu ya mlima ukawa unaliona, sasa wewe itakuwa jua kwako halijazama, utangoja mpaka lizame. Na ndio hivyo. Sasa sababu kubwa ya kuswaliwa magharibi ni kujua kuzama. Naam.
Sasa hiyo ndio faida kubwa ya hii hadithi ya kuwa wakati wa swala ya magharibi huwa unaingia baada tu ya jua kuzama. Lakini sasa huo ndo wakati wa mwanzo wa swala ya magharibi. Lakini sasa tulisema huko nyuma ya kuwa wakati huo unaendelea mpaka yale mawingu mekundu pia yazame, yani yapotee. Ndio mwisho wa nini? Wa swala ya magharibi. Lakini sasa hii hadithi inavyoeleza, miongoni mwa faida ambazo zinapatikana ndani ni kuwa ya maanisha hadithi hii kuwa inatuhimiza sisi Waislamu tuwe tunaswali swala ya magharibi mwanzo wa wakati wake, pindi tu jua linapozama, wala tusicheleweshe swala hiyo mpaka karibu na nini yale mawingu mekundu kuzama. Hapana, bali tu tunapokuwa tumeshahakikisha ya kuwa jua limezama, basi tuharakishe kuswali swala ya magharibi, kwa sababu ndio hapa hadithi inasema ya kuwa kana alikuwa yusali, mtume akiswali almaghriba idha ghabati shamsu, pindi tu jua linapozama, pale jua linapozama. Naam. Mlango wa 30, babu wakti salati al-ishai wa ta'khiriha. Mlango unazungumzia kuhusu wakati wa swala isha na kuchelewesha isha. An Aisha radhiyallahu anha qalat a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama dhata laylatin hatta dhahaba amatul layli wa hatta nama ahlul masjid thumma kharaja fasalla faqala innahu la waqtuha laula an ashuqqa ala ummati. Naam. Hii hadithi inamaanisha kuwa swala isha kila inapocheleweshwa ndio inakuwa na fadhila zaidi kuliko kuswaliwa mwanzo wakati wake. Na ndio sababu Aisha anasema kuwa a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallama laylatin hatta dhahaba amatul layli. Mtume sallallahu alaihi wasallama alichelewa siku moja, ani kutoka kwenda kuwasalisha masahaba mpaka ikawa usiku umeenda mwingi wake, yani umesonga mbele sana usiku. Wa hata nama ahlul masjid, na mpaka hata wale waliokuwa msikitini pia wengi wao wakafanyaje? Wakalala, kwa sababu ya kule kungoja mtume aje awasalishe, lakini akawa haji. Thumma kharaja, lakini kisha baadaye mtume akatoka. Faqala, akasema mtume kuambia maswahaba baada ya kuwa ashawasalisha. Thumma kharaja fasalla, akatoka na akaswali akawasalisha masahaba. Baada ya swala faqala, akasema mtume, innahu, hakika la waqtuha, huo wakati ambao tumeswali swala isha ndio wakati wake. Laula an ashuqa ala ummati, lau kama singeliona ni uzito kwa umma wangu kuiswali swala isha kwa wakati huo, lakini kwa sababu ya kuwa kutakuwa kuna uzito, basi hakuna makosa ikiswaliwa mwanzo wakati wake, ingawa ni bora zaidi ikicheleweshwa. Na tulieleza tulipokuwa tunaeleza kuhusu nyakati za swala, tulipofika katika wakati wa isha, tukasema kuwa isha ndio swala ambayo ni bora zaidi ikicheleweshwa, tofauti na swala zingine zaidi huwa ni bora ziswaliwe mapema mwanzo wakati wake. Lakini hata kule kucheleweshwa pia isha haicheleweshwi mpaka mwisho wakati wake, bali ni icheleweshwe mpaka thuluth ya kwanza ya usiku, kwa sababu mwisho wa swala isha ni nusu ya usiku. Kwa hiyo icheleweshwe mpaka nusu ya usiku, ni mpaka thuluth ya usiku, alafu ikishaswaliwa ndo basi. Naam. Kwa hivyo miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi ni kuwa yaruhusiwa kuchelewesha swala isha Bali ndio bora zaidi ikicheleweshwa, ikiwa jambo hilo halitawatia uzito watu. Lakini ikiwa lina uzito kama alivyohofia Mtume kuwa litakuwa na uzito kwa watu, basi ni bora zaidi itakuwa kutowapa uzito watu. Kinyume chake tufanyaje? Tuiswali swala ya Isha mwanzo wakati wake, ili watu wapate nafasi ya kutosha ya kwenda kujipumzisha mapema, ili waamke swala ya usiku ama swala ya asubuhi wakiwa washalala vya kutosha.